Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairi lambiyai walmursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, tukiwa katika masiku machache katika kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tufahamu ya kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa saum, ni mwezi wa watu kufunga. Na saumu biidhnillah tabaraka wa taala madrasa, ni chuo maalum kinachowafundisha watu upole, kinachowafundisha watu ukarimu, wa tamrinu ala sabri an shahwatai alfarji walbatin. Lakini kadhalika saumu ni mazoezi maalum ambayo yanayomfundisha mwanadamu katika sala zima la kuwa na subira, haswa kuwa na subira ya mambo makuu mawili, ambayo mambo hayo ni shahwatai alfarji walbatni, ambayo matamanio ya aina mbili, ambayo ni matamanio ya tupu na matamanio ya matumbo ya binadamu. Saumu ni tamrin, ni mazoezi yanayoweza kumfanya mwanadamu kujipima, kuona kumbe naweza kuacha maasi, naweza kuacha madhambi. Kama nimeweza kuacha ndani ya mwezi wa Ramadhan, maana yake hata miezi mingine naweza kuyaacha ya maasi. Kwa hiyo saumu inayokuja ni madrasa, ni shule maalum kwa ajili ya kutufunza katika mambo kama haya. Yaqulu suwamu al-amriki, amesema mmoja au amesema miongoni mwa wafungaji ambao hawa ni wataalamu katika ardhi ya Amerika, ambaye bwana mkubwa anaitwa Sankara, ni mmoja katika wataalamu wa masala ya matibabu kupitia saum. Huyu bwana anasema inna siyama yaqwa al-iradata wa yumarrinu al-insan ala taghallubi ala al-ahwa'i nafsi wa shahwatiha. Huyu bwana anasema inna siyam, hakika saumu, yuqawi lirada, ni katika kitu ambacho kinachomfanya mwanadamu kuwa genius, yani akili yake kuwa inafanya kazi vizuri zaidi. Kwa mtu ambaye aliyefunga, basi akili yake pia inafanya kazi vizuri zaidi. Lakini kadhalika wayumarrinu linsana ala taghallubi ala alahwai nafsi wa shahwatiha. Lakini kadhalika ni mazoezi maalum ambayo yanayomfanya mwanadamu awe na uwezo wa kuweza kupambana na kushinda kutokana na matamanio ya nafsi na yale mazuri yanayotengenezwa katika nafsi, ili aone maasi ya kuyafanya kuwa ni mazuri. Basi saumu ina nafasi bora ya kuweza kuvunjavunja hali ya namna hiyo, na hivyo kumfanya mwanadamu kuwa ni mtu anayefikiria matendo mazuri tu biidhnillahi tabaraka wa taala. Hivyo funga ni madrasa. Tilka shahwatu allati tadfa'u bihi ila alwuqui fi mukhtalifi shururi wal atham, kwa sababu matamanio ya nafsi mara kadhaa ndiyo ambayo humpelekea huyu mwanadamu akawa ni mtu ambaye akajikuta anaingia katika aina tofauti tofauti ya maasiya na madhambi ya aina tofauti tofauti. Lakini watajaluhu urdatan likathiri min alamradi nafsiya, lakini kadhalika yale matamanio ya mwanadamu yaliyo katika nafsi ya mwanadamu ni moja katika vitu ambavyo vinawezekana kumpeleka huyu mwanadamu katika mashaka na matatizo, na hatimaye kujikuta mwanadamu anaingia katika mfumo wa hali ya maradhi ya aina kadha wa kadha. Hivyo saumu ni bora ambayo bila shaka inaweza kutunusuru na kutuzuia na mashakili haya biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini wayuaddu siyamu min ahsani alwasaili tanmiyati almalakati alaqliya watakhallus min alamradi alnafsiya. Lakini imefahamika na ikatambulika na ikajulikana ya kwamba saumu ni moja katika wasaili iliyokuwa bora inayoweza kutengeneza kinga na vile vile kumfanya mwanadamu kiakili kuwa katika mtazamo uliokuwa bora na kumnusuru mwanadamu kutokana na maradhi ya kisaikolojia au maradhi ya kibadania. Pia ina nafasi bora ya kumnusuru mwanadamu katika hali ya aina moja au nyingine. Ikhwan, ikiwa funga ni madrasa, tunasema saumu madrasa litaalimi alamanati wa muraqabati llahi jalla fi ula. Lakini kadhalika saumu ni madrasa maalumu, ni shule maalum ambayo inamfundisha mwanadamu uaminifu na kadhalika inamfundisha kuwa na subira na kujikaribisha karibu zaidi na Allah tabaraka wa taala. Saumu ni madrasa inayomfunza mwanadamu kuwa katika hali za namna hiyo. Nini inakufunza amana au uaminifu katika hali ya aina gani?
Maana yake ni kwamba ikiwa ndugu yangu umeweza kukaa kuanzia asubuhi baada ya tului alfajri, baada ya kuchomoza alfajiri, haunywi, hauli, na chakula unacho, kinywaji unacho, lakini hauli kwa kuonyesha uaminifu wako kwa Allah tabaraka wa taala. Ndivyo ambavyo pia saumu inakufunza, hata kama ukipewa amana ya mtu, basi kuwa kama ulivyokuwa na amana ya saumu yako, kwa kisha haiharibiki na inakwenda katika hali iliyokuwa bora. Hivyo saumu ni madrasa tosha kabisa inayomfunza mwanadamu kuwa katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika saumu yuallimu nidhama waliltizama, lakini saumu inamfunza mwanadamu nidhamu, kuwa na hishma na watu. Lakini kadhalika inamfunza umoja, aliltizam, yani umoja. Falmuslimuna yasumuna yaftiruna ma'an fi waqtin wahid. Kwa sababu gani? Mfano wake ni kwamba Waislamu wote wanafunga muda mmoja na wanafungua wakati mmoja, yani baada ya kuchomoza alfajiri na baada tu ya kuzama jua, wote wanaftari kwa wakati mmoja. Ni ishara ya kwamba saumu inatufunza tuwe na umoja. Usiishie katika kuftari tu, usiishie katika kufunga tu, maana yake tuwe kama vile jengo moja linaloshika ukuta huu na unauzuia ukuta ule. Ndivyo inavyotakiwa tuwe biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, kushikamana vema, kuambatana na saumu na kuifanya saumu katika hali inayotakiwa ndiyo mpango mzima biidhnillah tabaraka wa taala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.